Ambapo mtoto kahifadhiwa, ambapo ni makaburini. Tukabeba maji na nini kwa ajili ya kwenda kumwagia kaburi na nini. Sasa baada ya kumwagia kaburi, nikaanza kumhoji mbele ya shahidi ambaye ni mtoto wake, kwa sababu nilikuwa sitaki kudanganywa wala kuambiwa uongo wa design yoyote. Katika jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya kichwa ni kwenye ile jambo la bodaboda. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya, kwamba watu wengi wamekuwa wakijaji, wanauliza inakuwaje mama anamwacha mtoto na bodaboda. Lakini ukweli niliokuja kupata ni kwamba yule alikuwa sio bodaboda kama inavyosemwa huko kwenye mitandao. Si nieleze vipi hili jambo? Mfano mimi na vijana wangu na familia yangu, ambao hii familia yangu labda tuko watu watatu. Kwenye hao watatu kuna mmoja ambaye usafiri wake wa kutembelea anatumia bodaboda.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yaani sio kwamba ni mtu ambaye ni mtu ambaye anatumia bodaboda.
Kazi yake, anapenda kusafiri bodaboda, yeah.
Ndio nilivyoambiwa sasa na yeye mwenyewe ambaye.
Ndio, yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilivyokuwa, yani hili jambo ningetaka kulielezea ni kama linaniuma, kwa hiyo nashindwa
Kazi
kulinyoosha, nashindwa vipi?
simamia tu uchunguzi. Simama tu, yes, ndio.
Yani shida sio kunisimamia. Shida ni kwamba nataka niliachie kwanza jeshi la polisi limalize uchunguzi wake, nitoe taarifa rasmi nje, alafu likishatoa taarifa rasmi nje nisimulie jinsi ambavyo mama wa mtoto kanielezea A to Z.
Okay.
Na haijalishi ni nani, sijui nani, yoyote yule aliyewahi kuhusika kwenye hili swala la huyu mtoto. Mimi nakuhakikishia bro, mimi ni mtu ambaye nikizungumzaga jambo huwa haliendagi kinyume hata mara moja. Hata leo nikifa pap, lakini wale watu wote ambao wamehusika kwenye swala la huyu mtoto kupotea, hata kama watabebwa na nani, adhabu yake iko pale pale. Sio mimi nitakayetoa adhabu, lakini nikishasema kwamba wale watapewa adhabu ni lazima. Naamini jeshi la polisi na nimeweka imani zangu kwao, na ndio maana nilipofika sikutaka kufanya chochote, nikaenda mikononi mwao kwenda kupata taswira kama baba mlezi wa mtoto. By the way, nimepata mapokezi mazuri, na wamenipokea vizuri na wamenihudumia vizuri na wamenielewesha na wameniomba niwape muda wamalize kazi yao. Nimewapa muda wamalize kazi yao, na wakishamaliza wakisema sisi tumemaliza kazi, sawa, nitaelezea kila kitu. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasemwa mtandaoni sio ya kweli. Kuna ukweli ambao uko ndani, ambao uko behind ya haya mambo.
Behind the scene, kweli.
Nadhani polisi watalielezea vizuri, na kama hawatapata muda vizuri wa kuelezea kwa sababu wana kazi nyingi, nimekuta some cases nyingi pia, mimi nitalielezea kwa sababu linanigusa, na ili hiki kitu kiniishe ni lazima nikitoe.
Sure.
Kwa hiyo nimeambiwa nitulie na niwe mvumilivu, nisitumie jazba wala hasira wala nisitumie vitu kwa kukurupuka nikaharibu ushahidi au tukafanyaje. Kwa hiyo mimi naamini jeshi la polisi na naliachia hii kazi lifanye kazi yake vyema, na akiwa mtu yoyote kahusika anatakiwa akamatwe kwa namna yoyote ile.